Maana ya nne ya neno baba ni mlinzi au kinga. Mlinzi ni mtu anayelinda au kuchunga mali isiharibiwe au kuchukuliwa isivyostahiki. Mwanamume kama baba ndiye amepewa wajibu wa kulinda wote walio katika familia na jamii kwa ujumla dhidi ya mabaya na wabaya. Dhidi ya mabaya na wabaya kila aina. Atumie neno la Mungu, lakini pia atumie uwezo aliopewa na Mungu kama mwanamume. Yeye ndiye kinga. Hakuna namna familia itaweza kuwa salama kama baba amebomolewa. So yeye ndiyo kinga. Na kwa kawaida adui huwa wanashughulikia kwanza kinga kabla ya kushughulikia wanaokingwa. Sio kama naongea na watu wa Mungu jioni ya leo. Kwa ndio maana mwanamume kama hajui namna ya kujikinga katika mkingaji mkuu ambaye ni Mungu, mwanaume atabomolewa. Ndio maana tumekutana na wanaume wengi walikwisha kubomolewa. Ana vipaji, ana elimu, lakini ni mharibifu mkubwa sana. Ukiwaona watu wanaofanya uharibifu wa jamii ya wanadamu, wanaume, ni kwa sababu wao walikwisha kutoka kuwa kinga, wamebomolewa kabisa kabisa. Na adui hashughuliki na mwingine, anashughulika na kinga. Ukishapiga kinga basi umemaliza. Kuna magonjwa ambayo huwa yakiingia katika mwili yanashughulika na kinga tu. Kinga ikishapigwa utabaki unakufa utakavyotaka kwa mtindo wote unaotaka mwenyewe. Na adui akitaka kuharibu familia na jamii anapiga kinga. Na kinga mwanamume, baba. Ulinzi thabiti huwa unaanza katika ulimwengu wa roho. Unajua kila kinachoonekana katika ulimwengu wa mwili huku kunakuja matokeo, lakini shughuli yenyewe inafanyika na kukamilika katika ulimwengu usioonekana kwa macho, ulimwengu wa roho. Ndio maana wanaume waliojua nafasi yao, wajibu wao na majukumu wanayopaswa kufanya, ukiwafuatilia utakuta walikuwa wanajua kwamba hakuna namna wanaweza wakakinga familia na jamii bila kujishikamanisha na Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Unaona, kwa mfano, kuna mwanamume mmoja wa mfano sana anaitwa Ayubu katika Biblia. Ukisoma Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 5 utaona alikuwa anafanyaje katika kukinga familia. Maana Biblia inasema bayana, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, maana walikuwa wanafanyua karamu hao watoto kila mmoja kwa siku yake, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. That's one. Kisha akaamka asubuhi na mapema kufanya nini? Na kusongeza sadaka za kuteketezwa kwa hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Na napenda sana hiki Kiswahili cha siku zote, sio kila siku, siku zote. Ukisema kila siku inaweza kuwa ni kila siku ya Ijumaa, lakini siku zote ni zote, siku zote. Kwamba huyu amekuwa anaenda mbele za Mungu kwa niaba ya watoto na kuomba rehema kwa niaba ya watoto, ili Mungu atunze na kuhifadhi maisha ya watoto, waje wawe katika jamii vile ambavyo Mungu amewakusudia wawe. Kazi ya baba. Na sio hivyo tu, anatoa madhabahuni kwa Yehova sadaka kwa ajili ya kila mtoto. Anatoa kwenye madhabahu ya Yehova sadaka kwa ajili ya kila mtoto.
Sasa sadaka ina nguvu, sadaka inazungumza, sadaka inamkumbusha Mungu mambo ambayo umeyatamka ili Mungu aweze kuingilia kati unapokuwa unapeleka sadaka katika madhabahu yake. Kwa misingi hiyo, baba maana yake ni kinga, na yeye anaweza tu kufaulu kukinga familia na jamii ikiwa tu amejishikamanisha na Mungu na kuibeba familia yake yote kwenda kuiungamanisha na Mungu muumba mbingu na nchi. Wajibu wake. Ndio maana baba, mwanamume kama baba ambaye ni msingi, msingi ukiharibika, sasa mwenye yake anafanya nini? Ndio maana tuna wasomi wengi wazuri sana, lakini hawasaidii kufanya jamii zetu ziwe bora, ila wanachangia kwa sehemu kubwa sana kuharibu jamii zetu. Lakini kama mwanamume angekuwa vile alivyokusudiwa na Mungu, leo jamii ya wanadamu wangekuwa mahala pazuri zaidi kuliko mahali tulivyo. Sasa hivi thamani ya vitu imepanda sana na thamani ya mwanadamu imeshuka. Vinathaminiwa vitu zaidi kuliko mtu. Vinalindwa vitu zaidi kuliko mtu. Nini? Anayekinga jamii ya wanadamu amebomoka. Kinga imetoka. Kinga haipo. Kinga imeharibika. Kinga imedhurika. Kwa misingi hiyo tunakosa kinga katika familia na jamii.